Habari za leo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili. Karibu tena na ninakukaribisha tujifunze Kiswahili pamoja. Na kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, ninakuomba usiondoke, tujifunze Kiswahili pamoja. Katika somo la leo nitakuwa nikifundisha somo linaloitwa nafsi. Nitakuwa nikikuelezea aina za nafsi na maana ya nafsi kwa Kiswahili. Nafsi katika lugha ya Kiswahili hutumika kuonyesha mzungumzaji, msikilizaji au mtu wa tatu anayeongelewa katika mazungumzo. Hutumika katika sentensi kuonyesha ni nani au ni nini kinaongelewa na ni nini anafanya. Kwa hiyo, tunaweza tukatumia nafsi kuelezea mtu mwenyewe mwongeaji anayezungumza au mtu anayezungumza naye au mtu wa tatu anayeongelewa kutoka katika yale mazungumzo. Kienda katika aina za nafsi, nitakuwa na nafsi aina tatu. Nitaanza na nafsi aina ya kwanza, nitakuwa na nafsi ya kwanza. Hii nafsi hutumika na mzungumzaji mwenyewe akiwa anajielezea yeye moja kwa moja. Anaweza akawa anaelezea hali anayojisikia au ni kitu gani anafanya kwa huo muda. Ina maana nafsi ya kwanza hutumika na mzungumzaji kujielezea yeye mwenyewe. Hii mara nyingi hutumika na maneno kama mimi au sisi na hutumika na viambatanishi kama nina au tuna. Hivyo, kwa mfano katika sentensi ninaweza nikasema mimi ninaongea. Au katika sentensi ya pili ninaweza nikasema mimi ninatabasamu. Au katika sentensi ya tatu ninaweza nikasema mimi ni mzuri sana. Hapo ninajiongelea mimi. Baada ya hapo, kama tukiwa wengi, ninaweza nikasema sisi tunacheza. Au sisi tunatabasamu. Au kwa mfano wa tatu naweza nikasema sisi ni wazuri sana. Hiyo ni nafsi ya kwanza. Baada ya kuelezea nafsi aina ya kwanza, nitaenda kwenye aina ya nafsi inayofuata ambayo inaitwa nafsi ya pili. Hii ni aina ya nafsi ambayo mzungumzaji hutumia wakati anapowasiliana ana kwa ana na yule mtu anayeongea naye kwa muda huo. Hii mara nyingi huwakilishwa na maneno kama wewe au nyinyi na maneno kama una au mna. Ina maana wakati mzungumzaji anapoongea moja kwa moja na yule mtu anayezungumza naye, badala ya kumtaja jina au kusema chochote au cheo cha yule mtu, anayeweza akatumia neno kama vile wewe au anaweza akatumia neno kama nyinyi kama wakiwa ni wengi. Kwa mfano katika sentensi ninaweza nikasema wewe msikilizaji wangu au nyinyi wasikilizaji wangu. Kwa hiyo katika sentensi ninaweza nikasema wewe unasikiliza au nyinyi mnasikiliza. Au kwa mfano mwingine ninaweza nikasema wewe una furaha au nyinyi mna furaha. Au kwa mfano mwingine unaofuata ninaweza nikasema wewe upo vizuri au ninaweza kasema nyinyi mpo vizuri. Au kwa mfano mwingine unayefuata ninaweza nikasema wewe unasikiliza sana au ninyi mnasikiliza sana. Hiyo ni aina ya pili ya nafsi. Baada ya kumaliza kuelezea nafsi aina ya pili, nitaenda kwenye nafsi inayofuata ambayo inaitwa nafsi ya tatu. Hii ni aina ya nafsi ambayo mzungumzaji na msikilizaji hutumia kumwelezea au kumrejelea yule mtu ambaye hayuko hilo eneo la mazungumzo. Hivyo, badala ya kutaja jina la yule mtu ambaye hayuko katika mazungumzo, ambaye anazungumziwa katika mazungumzo hayo, unaweza ukatumia nafsi ya tatu kumrejelea. Ina maana badala ya kusema Juma huwa ana furaha muda wote, unaweza ukasema yeye ana furaha muda wote. Hii mara nyingi huwakilishwa na maneno kama yeye au wao na maneno kama ana au wana. Ina maana katika kumwelezea mtu katika mfano wa sentensi, Ninaweza nikasema yeye ni mzuri sana, au yeye hupenda kuruka. Au wakiwa wengi, ninaweza nikasema wao hukimbia asubuhi, au nikasema kwa neno lingine, wao hupenda kufurahi muda wote. Hivyo, kwa neno la Kiswahili ukitumia nafsi ya tatu, unakuwa unamuongelea mtu mwingine ambaye anakuwa hayuko eneo la mazungumzo. Hiyo ndiyo nafsi ya tatu. Kwa hivyo, ninaweza nikakupa mfano wa sentensi fupi ambayo inaweza ikaongelea aina zote tatu za nafsi. Mfano, mimi nimeenda kwa rafiki yangu, yeye anaitwa Hawa. Hawa amenieleza kuhusu yule Juma na mambo yaliyompata wiki iliyopita. Kwa hivyo mimi ni nafsi ya kwanza, yeye rafiki yangu Hawa, hiyo ni nafsi ya pili, na Juma tunayemuongelea, hiyo ni nafsi ya tatu. Huo ulikuwa ni mfano rahisi zaidi ambayo unaweza kukuwezesha wewe mtazamaji wangu kuelewa aina zote tatu za nafsi na namna ya kuzitumia kwenye sentensi. Baada ya hapo nitakuwa nimefika tamati ya somo la leo ambalo lilikuwa linahusisha aina za nafsi. Asante kwa kunisikiliza, nimefurahi sana kuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama una maoni au ushauri, usisahau kuacha kwenye sehemu ya ujumbe ili nijue ni video gani nyingine ambazo ungependa kuangalia au ni mada zipi tofauti tofauti ambazo wewe msikilizaji wangu ungependa kusikiliza na kuangalia ambazo zitakusaidia kuzungumza lugha fasaha ya Kiswahili. Asante sana, ninafurahi umekuwa hapa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati. Uwe na siku njema. Kwa heri.